Ukiulizwa ni matukio gani makubwa ya kukumbukwa katika soka yaliyotokea mwezi Aprili mwaka 2025, ni tukio gani utalitaja? Binafsi huu mwezi nitakumbuka matukio mengi sana, lakini kuna matukio makubwa mawili ambayo nitavisimulia vizazi hadi vizazi. Tukio la kwanza ni lile la tarehe 16 Aprili, siku ya Jumatano, majira ya saa 5 usiku. Ulikuwa usiku mzito kwa mabingwa mara 15 wa UEFA Champions League Real Madrid. Wanashindwa kulitetea taji lao wakiwa nyumbani kwao Santiago Bernabeu, wanaishia kupoteza mchezo mbele ya Arsenal na kuondoshwa katika hatua ya robo fainali. Tukio lingine muhimu ni hili la leo Ijumaa ya Aprili 25 pale mjini Cairo, mabingwa mara 12 wa CAF Champions League wanashindwa kulitetea taji lao wakiwa nyumbani kwao, tena full house. Hakika zilikuwa dakika 90 ngumu sana pale mjini Cairo. Dakika 24 ya mchezo, mwenyeji Ahly anatangulia kuingia kambani kupitia mchezaji Tahir Muhammad. Mpira ukaendelea kuchezwa dakika 45 za kipindi cha kwanza chali, tukarudi kuzishuhudia dakika nyingine 45 za kukamilisha mchezo. Katika dakika 45 za kipindi cha pili, dakika za magharibi ya roho, kwa bahati mbaya kwa Ahly, nzuri kwa Mamelodi, bek Yasser Ibrahim katika harakati za kuokoa mpira, maskini anajikuta anaukwamisha kambani na kuisawazishia Mamelodi Sundowns. Full time Ahly 1, Mamelodi Sundowns 1. Goli la ugenini linaipeleka Mamelodi Sundowns katika fainali ya CAF Champions League ambako huko wanaenda kukutana na wababe wengine kutoka Misri, Pyramids Football Club. Vipi? Umefurahishwa ama kuumizwa kwa kiasi gani na mechi hii? Dondosha komenti yako hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Fiston Kalala Mayele, King Mayele, kijana kutoka Congo DR, anafanyika mkombozi wa taifa la Misri katika vita ya mataifa mawili kwenye CAF Champions League. Ilikuwa vita ya Afrika ya Kusini dhidi ya Misri. Wakati vita ya kwanza ya Ahly dhidi ya Mamelodi Sundowns ikimalizika kwa ushindi kwa Afrika Kusini, Fiston Kalala Mayele anaibeba Pyramids Football Club na Misri kwa ujumla kuelekea katika fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ili baada ya kuipatia ushindi wa magoli mawili Pyramids Football Club katika ushindi wa goli 3-2 dhidi ya Orlando Pirates. Sasa rasmi Pyramids Football Club inaenda kuvaana na Mamelodi Sundowns katika hatua ya fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ebana, vita ya South Africa na Egypt bado inaendelea. Je, unamwona nani akiondoka na ndoo kati ya Sundowns na Pyramids? Drop comment yako hapo kwenye comment. Hapo ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.